Chukuliwa Babeli hata miaka 70 ya mateso. Sasa mpaka uje ukombolewe, umelia sana. Mpaka ukombozi uje utokee tena ukumbukwe, umelia sana. Hawakuchukuliwa utumwani tu hivi hivi, walikosea Mungu, Mungu akaondoa mkono wake akaruhusu wakabebwa. Huu ndio muda unaotakiwa kuutumia kwa ajili ya kesho. Msingi anakupumbaza pumbaza, anakuchelewesha chelewesha, anakushawishi shawishi ili akutenge mbali na Mungu, ili akupate kukamatia hapo. Tunaona kitu ambacho mawaziri na manaibu walikusudia kwamba huyu tukimzuia kuomba ndani ya mwezi mmoja tayari tutakuwa tumempata. So inawezekana unaposikia mambo ya Mungu unakuwa nyuma nyuma, kumbe tayari kuna mahali walipo. Nilikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo linapotokea halitokei. Yeah? Bwana, sauti watu wameshaanza kusahau. Yaani Jumanne tu na leo mtu kaanza kusahau. Alikuwa anafanyaje mfalme? Kwa sababu hujui yanayoendelea upande wa pili. Sasa hivi umekimbilia kanisani, huko hapa, lakini kule hujajua vikao vinavyoendelea kuhusu wewe. Sasa litakapokuja kulipuka, ndo unaanza kutoa kamasi ukufundi sana.
Simama penye njia panda, penye kichwa cha njia yale huko na huko.
Eh. Amesimama kwenye njia panda hapo, kwenye vichwa vya njia, pengine ni usiku, huku akifanyaje? Akiziuliza nini? Ehe. Na kutazama maini,
Kama maini
anakula ya nini?
katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu.
Eh. Kwa jambo linakupata wewe kama wewe, kwa sababu unakuwa umekusudia. Sasa utakuja utoe kamlio ka aina yake. Kwa hiyo wakati wewe unafikiria ni salama, ndo sio salama. Tunakwambia